Bwana Diamond, mambo vipi?
Yes, naambia mambo vipi?
Mapokezi ya Kahama unayonaje?
Mapokezi makubwa sana. Unajua kama mimi ni kama nyumbani, kama Mwanza, si eti kama like niseme kama nyumbani, najiona kama nipo Tandale nikiwa kama. Mapokezi makubwa.
Watu wanataka kujua bodaboda zimekuwa nyingi sana. Mmetumia kama kiasi gani kuhakikisha kwamba kila mtu anapata mafuta full tank?
Hiyo Wasafi Media wanajua nitauliza eti najua kuna budget maalum, lakini sometimes unajua sio mbaya ku extend kidogo kwa sababu ya kuwafanyia watu.
Okay, lakini Diamond, tunasikia wewe uliwahi kuuza mafuta
Wakati niko pale nilikuwa nakumbuka mbali sana. Kwa sababu mimi zamani nilikuwa nauza mafuta. Kwa jamaa kata anaelekeza, nikamwambia usijali, mimi naelewa kwa sababu nishafanya shughuli. Na hao sasa hivi wanafanya hizi shughuli, una set number pale, lakini si zamani unabidi control kwa mkono wako. Yaani ukiwaambia 50,000 yasipitiliza, akipitiliza umegombana na bosi. Kwa sasa hivi kidogo wana urahisi, wanaweza namba tu pale.
10 full tanki, na tumezungumza na bodaboda amesema akijaziwa full tanki anapata 100,000 katika mzunguko wake wa kila siku akijaziwa full tanki. Kuna watu 1000 wanajaziwa hapa, it means wanazalisha zaidi ya milioni 100 ambayo mnawazalishia. Hii ni fursa kiasi gani kutoka kwa Diamond na Wasafi kwa ujumla?
Hii ni fursa kubwa ambayo mimi ninachosema lazima tuangalie vyanzo vyote ni nini. Chanzo cha haya yote ni watu kuanza kunisupport katika mziki. Nimeanza sanaa baada ya kupata mziki, watu wamenisupport sana, tukaenda taratibu tukaanzisha lebo. Lebo sasa hivi tumefungua chombo cha habari ambacho sasa kinawezesha watu. So na maana mimi napenda watu wachukue swala langu la mziki very positive. Mimi sipo katika mziki kwa sababu ya kujionyesha ni bora kuliko mwingine, sipo kwa sababu ya kuonekana mimi ni mtu fulani. Ila naona tu kama kijana natumia nafasi niliyoipata Mwenyezi Mungu anibariki ya kuimba na support ya watu kutengeneza ajira na kutengeneza namna na kiasi gani vijana wenzangu tunaweza kujikomboa katika maisha. Nafikiri hicho ndio cha muhimu sana, na kutengeneza heshima na sifa kubwa katika nchi yetu. Yeah.
Baada ya yote kuna show so kesi bana, na hope umeenjoy sana kutoka Bingo Online TZ pamoja na Rick Media. Hii imekuwa exclusive interview. Mapokezi ya Diamond yamekuwa, lakini kumbuka hii tumewasha na.
Na kama nilivyokuambia.
Kama mambo.